Shamgundua huyu mchawi huyu, sijui kanasa, lakini umeua, si mkakate kichwa kile kule kile.
Acha ujinga wewe. Acha upumbavu ndugu yangu, hii serikali hii hapa. Nakufunga wewe.
Mwenyekiti kaua, mwenyekiti kaua.
Wewe. Takukomesha wewe. Pala kama ditu.
Kivuli changu mwenyewe kinanipa misala kila siku. Kivuli.
Toa begi hilo. Toa begi. Toa haraka, weka chini hapo.
Moto, moto. Moto kazi tangu lini mwanangu moto? Umeanza wapi kazi hizi moto mwanangu? Eh? Moto una tamaa kumbe kiasi hiki. Eh, kaka. Bigida.
Ujue hapo mwenyekiti, ujue usiniletee habari zako ujue.
Ngoja, piga. Njoo, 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 njoo. Mpe simu yake. Tamaa acha. Simu yake. Acha tamaa wewe mtu wa kiume wewe. Fanya kazi. Moto mwanangu nakuhusia leo hadi kesho nikifariki mimi moto. Wizi sio mzuri. Wizi sio mzuri. Juma Shimpo kafariki kwa wizi. Idi boy. Nakwambia wizi sio mzuri moto.
Afu mwenyekiti, ujue nisikilize habari zinazoniletea mimi kwenye 18 zangu, sitaki mambo ya kijinga ujue. Afu mimi napambana, napokuambia napambana kwa ajili ya sisteri wangu.
Sio 18 tia hata 19 moto. Wizi uache. Pumbavu mmoja wewe.
18 zangu ujue sielewi. Mimi natafuta kwa ajili ya sisteri wangu ujue mwanangu.
Hata 19 wewe eka tu. Lakini wizi sitaki wizi kwenye mtaa wangu.
Unajua mimi natafuta kwa ajili.
Nishakwambia hivyo. Nimeumia na panga lako. Jamani gari ile likafika. Unajua kuna wakati tunaongea vitu, kuna muda wa serious utafika, ujue kabisa.
Oya wewe nisikilize, mimi mwamba siogopagi jini wewe, mimi nunda.
Najua we ni mwamba, na hisi utajionea mwenyewe na umwamba wako. Nisamee jini, mimi ni serikali tu, mwenyekiti mimi, sawa? Jamani, jini anaua vibaya, unasikia huyu jini bali moto. Ai! Jamani jini kwanza hili mimi jamani. Aje! Anakaaje kwa mfano? Pumbavu.
Sikiliza ujue. Wewe ni mtoto wa kike tu mdogo tunayekuona kwangu mimi. Afu mimi sitishiwi. Sitishiwi kama hivyo. Unamtisha mtisha kama yule. Afu mimi nipo mwamba, ni mwamba nipo ngangari.
Huu mwembe wangu sijui nani kaukata. Yaani kila kukicha hapa kuna matukio. Sasa subiri, sijui nani huyu. We Kibwengo vipi? Umepata nini?
Kaka jambazi. Kaka jambazi.
Mwenzako nimekuja, naomba unisamehe.
Mbona sikuelewi? Tena wewe nilikuwa nakutafuta kweli. Yaani leo wewe usingefika hapa, nilikuwa nakuja kwako na kata kichwa chako na dada yako tunambaka.
Kaka jambazi, huwezi kutukata kichwa, sisi sio kuku, sisi wanadamu.
Unaleta ujeuri eh? Unijui vizuri eh? Yaani nitakatakata mikono na miguu hiyo, wewe unijui tu.
Huwezi kunikata, labda wewe ndio ukate kiuno.
Ovyo kweli wewe, na una bahati. Yaani usingekuja siku ya leo lingepita lisali moja tu. Yaani kingewakuteni kitu kibaya. Ila wewe hujui tu.
Lakini mimi sio bahati.
Nini?
Kivumbi
Mtume. Hai. Mimi na pressure ujue. Utakufa. Wewe umenijia na kitu gani wewe?
hapa.
Afu bwana mchawi wewe. Nini tena? Haiye, mbona mkojo wa kutoka? Hii na mavi yanadondoka. Mama, ulikuwa unaalisha.
Nilikuwa naenda Msumbiji.
Hii mkojo kutoka kama bomba.
Ndio.
Hii bwana wewe umeniletea mzimu wa kwenu, sio shetani, sio mchawi, sio kitu gani?
Huyo mchawi Kalaba. Mchawi Kalaba huyo.
Balaa gani? Wewe chizi usife, wewe taila wewe. Wewe taila usife wewe. Wewe. Si nikimbie, miguu inakataa. Jamani nifanyeje mie? Sijui uninye, sijui nifanye nini? Usiniue mimi. Bado sijakula starehe, sijavuta bangi ya mwisho. Subiri, hata vijana wangu sijawaaga. Usiniue. Wewe taila, usife mapema, unisaidie mie. Mavi yananitoka, mkojo unanitoka, hata sielewi. Wewe jini bado upo tu.
Kaka jambazi leo unapatikana. Kaka jambazi mpaka amekunya, amejikojolea. Kaka jambazi, ngoja niondoke isije kunikuta kama ya kaka jambazi.
Ajali. Sana na bajaji. Vipi wewe? Unaangalia mbele?
Mwenyekiti, huko kuna matatizo.
Ehe. Yapi tena hayo?
Unamjua yule kaka jambazi? Yule mnene mnene yule.
Ndio.
Anavaa pama.
Namjua.
Anashikana mpanga.
Eh.
Amekufa.
Safi. Yule muuaji yule.
Ndio.
Acha afe tu. Kafia wapi?
Kafia katika ule mwembe mkubwa pale.
Kabla na nani?
Mchawi Kalaba ndo kamuua.
Ah.
Huyo mchawi Kalaba mweusi fi kama mafuta bunduki.
Uchawi ushaenea sasa hivi kijiji kwetu sasa hivi. Uchawi mwingi.
Ndio.
Uchawi umejaa tele, uchawi umekuwa mwingi uchawi.
Ndio. Mimi mwenyewe
Asikiliza sasa. Sehemu gani kwa kafia?
pale kwenye ule mwembe mkubwa, ukikunja hivi, ukirudi hivi utamuona.
Kwa mzee Mbonde.
Ndio hapo hapo.
Haya, nenda hivi mimi nikamuone. Chap chap.
Haya, utajua mwenyewe. Ukakutane na mchawi Kalaba huko akunyooshe. Utajua.
Kibuyu wewe, muhimu wewe.
Dada. Dada.
Nini wewe naye?
Njoo dada nikwambie. Dada. Dada mwenzako leo nina furaha. Nina furaha.
Furaha nini tena?
Dada, yule kaka jambazi, yule mnene mnene unamjua? Yule anashikaga panga, anavaa mpama. Amekufa.
Kafa?
Ndio.
Makubwa madogo ana nafuu. Naye kafa leo.
Ndio.
Nani kamuua?
Kamuua mchawi Kalaba.
Makubwa madogo ana nafuu.
Dada, kwa hiyo kwa furaha yangu leo naomba tupike pilau. Pilau na nyama nguruwe.
Ah, basi pita ndani.
Yule mwaka ondoka, nitaishi vizuri.
So kama napenda kupitia mitihani tatanishi, misamaki na mafuta najikanga mwenyewe. Kibuyu wewe, muhimu wewe. Ah, eh. Oh, kivuli changu mwenyewe kinanipa misala kila siku. Kivuli, haya maumivu napitia, mwenzenu napitia. Kivuli, kufa si vila cha moto